Ya basha.
Ati siku ya bash, kwa hivyo mlikuwa bash, mimi mko umeniacha kwa nyumba, unaenda na kina Latifa na kina Queen kwa bash.
Sikia, huyu demu amesema na by the way nimemiss period zangu.
Umekuwa ukinicheza
Acha kwanza, acha kwanza.
Ah, ah, bro.
Na hizi maswali.
Unanicheza mimi.
Ah, babe,
Mimi unaniacha kwa acha kunishika, acha kunishika.
Hello my everywhere people. Hey, hey. Leo nakwambia leo tumesema leo akutulii. Leo ni hapa si kule. Eh? So I told you my people ni kuchapa kazi after kazi. Nimetoka church na nikasema lazima ni sanitize couple mbili tatu before niende home. So naona kuna wengine hapa wanakuja jameni, sijui kama tutaweza kusaidika ama tutafanya namna gani. Habari zenu? Mko vipi? Ah, naweza wagotea tu kidogo.
Haina shida.
Mi unaweza niita J. Naona mko na furaha, sijui mmetoka church kama mimi. Eh?
Sisi tumetoka maziara manzi.
Maziara.
Eh.
Fomu ni gani leo?
Si tumetoka hivi kutembea tembea nikiwa na bebu wangu hapa.
1 2 1 2.
Eh, so tukiwa tunaishia hivi tutafuta kitu ka kukula then tuishie home.
Mwishe home.
Eh.
Ah, hiyo ni mzuri.
Eh, na wewe unafanya nini hapa?
Mimi nimetoka church. Tunatulia tulia hizi mitaa. Unajua kuna vile kuna inaitwa kubreeze ama Kubaris.
Kubaris.
Kuna ka bara.
Eh, na kwani uko peke yako?
Zi, tuko wawili.
Oh, kwa wawili. Oh, hamna watu.
Hatuna watu. Oh, unasema kuhusu watu.
Hamna wapoa wenu.
Ah, zi, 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 hatuna wapoa.
Eh.
Ehe.
Oh.
Lakini mnaonekana mko fit. Hebu tuambieni siri ni gani hii ya kujinice ya kufurahia hivi?
Siri ni kujiaminia tu.
Alafu hii baridi haitaki ukiwa peke yako.
Hii mwezi nasikia wanaita fridge.
Enyewe ni fridge.
Fridge yenyewe.
Lakini mkiwa wawili fridge inakuwa balance.
So nyi ni couple?
Yeah, sisi ni couples.
Okay. Mi nimewaambia naitwa Director J, wewe umesema unaitwa?
Mimi naitwa Jess.
Yes, okay. Na wewe?
J ni short form ya Jason.
Oh.
Oh, pia nyinyi mnaitwa ma J. Hata mimi ni J, ni ma JJ. Ai.
Hii ni Triple J.
Hii yote
Itabidi tushikane tutengeneze kampuni.
JJ. Si ndio?
Si ndio?
Eh.
So mnaweza kuwa mmedate for how long hivi if I may ask?
3 years.
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndugu yangu naenda naye mbio mbio ama unanienjoy. Hiyo mama mse ndo wanajuanga hizi maneno, si wanaume. Eh? Wewe ulijulia wapi?
Ni 3 years.
Ni 3 years.
Yeah, ni 3 years.
Ukweli?
Eh, ni 3 Kabisa kabisa.
Ya ukweli kabisa.
3 plus.
So leo basi leo hii miaka yenu 3 mko na mtoi ama bado?
years plus. Sisi bado.
Bado?
Eh.
Mnatia bidii.
Tunatia bidii. Mambo ni pole pole tu.
Ama hii uchumi itaki haraka.
Uchumi Harakisha mambo.
Ah, itaki haraka. Okay.
Tunajitoa kwa hesabu.
Okay, so tutafanya hivi. Niko na kazawadi kidogo hapa napatia watu ambao wanapendana.
Ala.
That's why nimewasimamisha. Aka zawadi kanakuja kama mko true. Kama unampenda na umcheat. Kama unampenda yenyewe na umcheat, hiyo inakuja kwako. Lakini kama unamcheat, inaisha.
Haina shida.
So kama unajua mnachitiana, hakuna haja.
We are ready for the zawadi.
Uko sure?
Leta hiyo zawadi.
Uko sure?
Tuko ready.
Unaweza mpatia simu yako na umpatie simu yake.
Simu nayo nitampatia kama yeye ako willing kunipatia yake.
Haya. Ndio hiyo, ongeeni mko wawili, muelewane.
Haina shida, simu pia nitampea.
Si niwache niwape meeting muongee tu mko wawili muelewane.
Haina shida.
Ah, tushamalizia.
Uko sure?
Eh, kaa atanipea niko sawa.
Uko sure? Ah.
Eh, babe shika. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Now let's do this, eh?
Eh.
Okay. Kwa hiyo simu ni nini unaweza taka kumwambia labda maybe akiona asitense kitu moja tu jai mwambie unaweza taka kumwambia?
Okay, kwa simu yangu sidhani kama kuna kitu siwezi taka aone. Juu anajua password yangu, anajua mimi hata uacha simu yangu kwa nyumba, hata nampea anaenda nayo kwa duka kulipa na M-Pesa. Yeah, so I think nothing I can hide in my phone.
You bro?
Mi acha tu niseme mi niko safe hadi mi tu vile tu amesema. Labda tu madem ile tu kuni text text hivi hivi, lakini I don't tolerate. Juu hapa niko na mpoa wangu.
Wanajua wangu kona mpoa.
Wanajua.
Hebu tusonge hivi tusije tukapolewa hapo. Huyu mpoa tusije tukapoaniwa ama tuporwe. Anyway. So tutafanya hivi.
Niko na 5K hapa ndawapea.
Eish.
But hiyo kuwapea hiyo 5K, before niwapee, make sure hamcheat. Kama mna cheat, sipei hata shilingi moja. Nawaambia tu mapema. Roho safi. Leo ni Sunday, sitaki kudanganyana.
Kucheat, kucheat aje? Sasa hebu kucheat. Kucheat sasa aje?
Like kama uko sure si yeye peke yake. No need. Wacha tumalize tu hii meeting hapa.
Ah, ni ni yeye peke yake.
Ni hivyo?
Ni yeye peke yake.
Sawa. Shika hii mic. Mwambie kitu moja mzuri unaweza, kitu moja ilifanyanga umchoose yeye tofauti na wengine hapa nje. Na wewe shika bro pia. Akikwambia ujibu.
Okay, kitu
Ukimwangalia kwa macho, unajua mnasemanga tall, dark and handsome, ndio hiyo ulijitafutia mwenyewe.
Enyewe umesema, that is my point.
Haya.
For sure mi napenda wanaume warefu, tall men, napenda juu mimi ni mfupi, definitely siwezi taka mtu mshort.
Okay.
Alafu
Mchongoe tu, haina shida. Okay.
pia rangi yake iko sawa, siwezi taka mtu mweupe sana, so napenda mtu mdark, si mdark, ako hapo tu medium chocolate, yeah, that is.
Chocolate, eh?
Haya, alafu pia personality zake niliona tuna vibe, tunaweza visions zangu na zake zinaendanisha, desires, and everything. Yani we are connected.
Wow.
Yeah, that's why I love him na tuko sure we'll move na nampenda sana.
Amen.
Wewe.
Yeah.
Amen.
Wewe ni mzuri.
Ama ni aje beba?
Mpaka umesema amen.
Amen.
Chapa mistari yako basi. Chapa yako naye pia.
Mi kitu naweza taka kumwambia, nampenda sana na yani nampenda ile sijui yani
Leta mic tu hapo eh.
sijui ni ile kwanza day one nilimuona nikasikia mwili.
Sasa unamwangalia ukimwambia, sio sisi unatuambia, ni yeye sasa. Ni yeye.
Sasa nimwambie nikimwangalia, alafu nampendea tu vile kona kamwili tu kasimple kapetite hivi.
Ehe.
Mi napendanga madem petite, yani mwenye hata mkiwa kwa bed hakuna ati vile unasumbuka hii style nini nini, yani
Okay.
Enyewe.
style yote tu inaweza.
Inawaka. Eh.
Alafu saa ni vile kaka light skin hivi fulani, alafu kafupi kafupi fiti, naweza kakumbatia tu ile tu design hiyo tu.
Itabidi sisi wafupi tunatia bidii. Juu sasa nyinyi mngetukumbatia. Haya, sawa. Nashukuru. Sasa umesema ziko fiti. Na I can have them now.
Kabisa kabisa.
Sawa. Umesema mkianza kukosana msiseme ati mimi ndo niliwachanisha.
Tuko sawa, tuko sawa.
Sawa eh? Okay. Sawa. So hii simu ni ya nani?
Hiyo ni yangu.
Hii ni ya nani?
Yangu.
Hii ni yako. Okay. Na hii ni yako, right?
Eh, hiyo ni yangu.
So wacha nikuuliza wewe, tuanze na simu ya nani?
Unaweza anza na yangu. Yeah, yani yenye unajisikia tu kuanza. I think tuko free for each other. So yenye tu uko convenient nayo.
Sawa.
Yeah.
Since ni wewe nimeuliza, wacha nianze na hii yako tu.
Okay.
Haya, niwekee password.
Na hii gift kweli ni ya ukweli? Uko sure?
Wewe weka password.
Eh.
Gift ni ukweli kabisa.
Eh, ni ukweli?
Yeah.
Haya.
Nisipowapatia mko na right.
Eh.
Si huku ni kwenu? Mimi huku si kwetu. So mko na right ya mko na right ya kuninyorosha venye mnataka.
Eh. Umekuja kutembea? Eh.
Ama mninyang'anye kamera, haina shida.
Na gift yenyewe iko wapi? Ama tunataka kuona gift kwanza.
Si ni M-Pesa?
Oh, ni M-Pesa? Ah.
M-Pesa inaonekana? Naweza waonyesha tu, haina shida.
Eh.
Acha tuingie kwa hiyo text kwanza.
Aya, sawa, haina shida.
Just in case. Napele mkono iko.
Bro.
Lakini sikuwagi violent. Hiyo ni kitu iko.
Okay. Kwa nini kwa hii simu unaweza taka kwa message, normal messages unaweza taka tuangalie nini?
Messages. Labda transaction, labda tu M-Pesa hivi.
Tuangalie normal messages. No, no, no. Tuangalie, yani tuangalie normal messages, tuingie WhatsApp, tuingie IG, tuingie wapi? Wapi penye unataka sana?
Tuingie kwanza kwa message.
Messages normal eh?
Eh.
Tuanzie hapo. Okay, wacha tuanze basi.
Tuone kama kuna mtu anamspoil.
Tuone kama kuna nini? Kuna nko.
Kuna mtu tunavutania blanketi na yeye.
Bana jo. Okay. Hapa ni Safaricom, Safaricom, Safaricom. You attempted to call. Kuna namba imeishia na 17. Amemwambia, okay, amemwambia Mama Mweni I hope Mama Mweni amefika on time. Na hizo ni zake, hizo sitaingililia. Wacha ni search ile kitu ilinituma hapa, si ndio?
Wenyewe.
Okay. Kuna Leonard. Leonard unamjua?
Ametuma message Leonard.
Hiyo simjui, labda useme ni nani.
Babe, hujui Leonard? Si nikwambia tulikuwa tunafanya job na ile job fulani na huko Cabanas.
Ay, maybe. Labda sasa ukiniambia akili yangu iko lakini kama ni mambo ya job hiyo sina ngori na
Oh,
Leonard, okay. Okay, amemwandikia kesho nataka ufike mapema cause jana ulichelewa na si kitu poa vile unafanya. Yeye akamwambia I'm sorry, I won't do that. I won't do that again. It won't happen again. Yeah. Hivyo tu peke yake, hakuna kitu ingine. Sawa. Kuna John. Kuna Jim. Hey, na ma JJ pia wewe unazipenda. Okay. John unamjua bro?
John.
John. John, kuna you attempted to call, akatry ku call, attempt to call, hakuna message yoyote lakini wanaongeanga. John ni nani?
John ni beshte yangu na yeye. John. John
Na vile niko na majohn wengi.
Yule mwenye ni wana huko Dandora. Mwenye alikuwa anaishi next to sisi.
Oh, ule nani neighbor.
Eh, yule neighbor wetu wana huko home.
Lakini hata sikuwa na
Haya, sawa. Jim. Jim unamjua?
Huyo ni best yangu.
Okay.
Lakini hakuna kitu hapo.
Wewe unaitwa nani?
Jason.
Jason. Okay, sawa. Hakuna. Nikipata siwezi wa nini.
Ah, hiyo ni first step, first step. Tuingie WhatsApp.
Tuingie WhatsApp.
Tuingie WhatsApp.
Okay. WhatsApp message ya kwanza ni ya Jim, ndo alikuwa ameongea.
Ai.
Jim ni rafiki yako?
Ai.
Jim ni rafiki yako?
Umesikia nikisema ni best.
Eh, ni best. Okay.
Hebu tuingie hapo tuone wanabonganga nini.
Hey, babe, surely. Unataka hata kuona message za Jim na nakuachanga simu yangu, really?
Wewe hata kama ma updates hebu nijue ma updates vile iko.
Mimi nakuachianga simu yangu, si ungechukua tu mwenyewe ujiangalie. Anyway, ni sawa, bora tumeambiwa kuna gift. We will go with the 5K.
Acha tuone.
Bro, unachezanga PS?
Ah, mimi ni mtu wa FIFA.
Sawa. Alikuwa anamuulizia uko wapi, alikuwa anakuulizia uko wapi. Okay, amesema Jason ako wapi? Niko game na hajafika bado. So, hiyo ndio message ametuma.
Lakini si hata angenipigia.
Akupigia wewe, si ndio?
Angenipigia hata.
Sasa wewe ndio ulizane na Jim mwenyewe.
Kwani shida iko wapi pia akinitext?
Hiyo maneno nitamaliza.
Ni beshte wetu sisi wote.
Siku moja atanigeuzia na sitajua.
Haezi, Jimmy beshte yako haezi kugeuzia.
Kuna John, kuna okay. Sasa ni search babe hapa nione kama iko. Babe ni hiyo. Mbona umemsave Jason? Mbona umemsave Jason?
Si nimemsave na nikaweka tu emoji.
Umenisave nisave tu na jina ya kitambulisho tu.
Eh.
Eh, bwana.
Na si umeona nimeweka tu emoji.
Hata kama ungeongeza ongeza tu vitu kadhaa.
Eh. Eh.
Eh.
Ah, nita perfect on that. But bora nimeweka uto tu emojis is the only.
Okay. But anyway, ni wewe na uko poa.
Yeah. Yeah.
Babe zote ni zake ziko hapa. Okay. Okay. Kuna John. John ni nani? John rafiki yako ama ni nani?
Si ni wewe mwenye tumesema ni beshte yetu.
Ama oh. Acha ni search.
Nikaa iko safi.
Hapa naona mambo iko mzuri ndugu yangu. Nimefika sioni mtu wa okay. Nimefika home, okay. Niko kwa hotel. Nimefika mapema, uko wapi? Hakuna. Acha ni search kitu kama okay.
Asante.
Ulikuwa umetense?
Asante.
Eh.
Ah, siwezi tense. Nilikwambia hii simu yangu namtrustingi nayo na hata huwa namwachia, so siwezi tense.
Eh, eh. Eh. Naona unashikanga yake.
Hadi mimi siona kutrust na yangu.
Yeah, mi huwa sishiki yake mi huwa sipendi kushika simu yake lakini hajai nikazia, but definitely sipendi kushika simu yake.
Ehe. Wewe mwenyewe ndio upendi. Oh. Mtolee.
Ni must tuingie kwangu.
Umesikia kuna gift babe, hutaki tena tupewe gift? Kuna 5K hata tunapitia pale ka Quickmart hapa hivyo tunafanya ka shopping and everything.
Ni noma
Ala.
Ala.
Gift, eh.
Eh.
Yeah.
Namna hiyo.
Ah.
Ndio.
Mfungua mbio mbio.
Teke teke.
Tuchangamke.
Nimeweka late kidogo.
Haina shida. Acha tunive. So nianze kwa normal messages, eh?
Yeah.
Nataka hadi messages.
Kuna Safaricom, M-Pesa, kwa Jazi, Safaricom, Mozzart Bet. Ndugu yangu naekeleanga.
Mhindi lazima tu Yeah.
Kuwekelea muhimu, si ndio? Kuwekelea muhimu, bro. Kwa Jazi, okay. Sawa. Cynthia. Cynthia unamjua?
Cynthia. Cynthia? Cynthia simjui personally, Cynthia simjui.
Cynthia.
Unaweza fungua tuone hizo chats za Cynthia.
Cynthia ni nani, bro? Kabla sijaingia, maybe naweza pata.
Hiyo ni dem fulani tulikuwa tunamplania nini, bash.
Bash.
Bash yake ilikuwa Sunday.
Mnamplania na nani?
Haikuwa, si ati tunamplania, ilikuwa Sunday. Sasa tulikuwa tuna plan hiyo Saturday hapo hivyo ka Friday hivi.
Bash yake ilikuwa Sunday.
Ilishapita.
Okay.
Na mbona mimi sikusikia about the bash, haukuniambia about the bash thing, hata hiyo saa tu ukitoka haukuniambia?
Sasa yeye alisema ni nini, watu wenye ameinvite pekee.
So hata huwezi niambia unaenda. Okay, ni sawa basi, haina shida.
So unaweza enda bash kuwa peke yako bila mamazi?
Hata hawezi niambia, lakini unaweza fungua hiyo text tuone tafadhali.
Ilikuwa ni yani ni ile tu alinipata tu off guard.
Okay. I think hajamtext message yoyote. Amemwandikia, "God loves you too much to open wrong doors. God is letting you down. Is dying you
Wewe ni msika kameokoka.
Is doing you a favor." Mimi sijaelewa. Soma hii message uelewe, sijui.
God loves you too much to open wrong doors. God is not letting you down. He is doing you a favor. How? Which favor? Anyway, ni sawa tu.
Ni God. God is doing you a
Ni Mungu, eh?
Ah, ni sawa tu.
Haya, acha tuseme ni Mungu, eh?
Ni Mungu.
Kalisto. Kalisto ni nani?
Wewe ni mrio wangu.
Okay. Kuna Joyce. Joyce unamjua?
Joyce, Joyce, Joyce.
Wewe ni msee nilikuwa natumiaga documents zangu na ma CV za job. Eh.
Okay. Acha tuone kama ni ukweli. Please don't fail to go.
Kwani unamtumia kwa nini?
This is a lifetime opportunity.
Kwa messages, documents and CVs.
Ah, sasa yeye hiyo message ilikuwa ya place fulani, sasa tulikuwa tunafunzwa nini, software engineering. Sasa ndio alikuwa ameniambia ni sifail kuenda. Sina message vile inasema. Eh, so ukiingia WhatsApp tu ni madocument amenitumia.
Please confirm that you have started school by replying to this message. Okay. Sawa. Acha tusiingie, mimi sitakangi zenye ziko serious sana. Acha niingie WhatsApp. WhatsApp kuna Latifa. Latifa unamjua? Latifa aliongea lini? Latifa aliongea lini? Aliongea leo saa 2 na 55. Yeah.
Latifa, babe.
Eh.
Babe, Latifa.
Tukuje huku. Latifa. Latifa ni nani, bro?
Eh, huyo dem. Huyo tunaendaga kuona nini, ball.
Eh.
Eh?
Unaona mbona?
Ball. Ball, ball of all the things.
Eh, futa.
Ball.
Angalia hadi kwa chats zake.
Aya, hebu angalia kwanza. Mimi unaniacha kwa nyumba, wewe unaenda na Latifa kuangalia ball.
Yaani fan sikatai lakini utaki
Ah, hiyo haiwezi kuwa fair. Hebu angalia hizo text zake.
Hebu eka password kidogo.
Unaniacha aje kwa nyumba unaenda kuangalia ball na Latifa?
Na Latifa, eh?
Na mimi niko hapo na unasema mimi I'm the one, I'm the love of your life. How comes?
Hiyo ni ball.
Ball, hata mimi sinaweza enda kuona ball ama kuna restriction yoyote?
Wewe unaonaga? Ile siku ya naoneaga home, si unasemaga sijui yeye iko boring, iko boring, sijui hata ili niende nionee huko nje.
Okay, so kwa hivyo unajaribu kumaanisha unataka kuchukua mtu mwingine juu mimi sipendi ball.
Nikienda nje ndio hiyo sasa umeanza kujam tena.
Kwani huwezi enda na mamorio zako?
Lakini sikuangi peke yangu, tunakuanga mbogi.
Lakini bro,
Hebu tusomee hizo message.
hapa sijaona ball, sijaona
Hebu
Angalia,
ball.
tusomee hizo message.
angalia.
Eh?
Angalia.
Okay. Ngoja kwanza, naona amemtumia picha hapa, acha tu confirm.
Eh. Eh.
Ndio hii, eh.
Eh.
Acha tufungue, acha niweke data on.
Ah, hii itaona.
Mbona alikutumia picha, si ndio? Ama
Haiwezi ona, angalia.
ngoja tuone alikutumia nini.
Ni pic.
Mbona akutumia pic, bro?
Day tulipatana ilikuwa usiku.
Ni picha yake. Hebu nione. Mbona akutumia picha yake by the way?
De tulipatana ilikuwa usiku. Sasa nikamwambia nitumie pic.
Unatumiwa picha ya Latifa ya nini?
Nimuone.
Unajua
Si nili delete, angalia kadi kwa hapo.
hata kama umedelete si ushatumiwa, utatumiwa picha ya nini?
Nili But nilio si picha mbaya hadi ukiangalia.
Hata kama sasa mimi ukipata picha ya mwanaume kwa simu yangu, hiyo na simplify nini? Unawezaje flirt?
Ukipata ukipata, lakini mi niliona na nikadelete.
Na mbona udelete? The thing is that ulitumiwa picha yenyewe.
Siju nilikuwa tu nataka kumuona juu that time ilikuwa usiku, hata sikuwa namuona fiti.
Okay, kwa hivyo you are interested in other people, you are not interested in me. Unaweza toka hapa uniache uende uambie mtu mwingine akutumie picha.
Ah, ni best umesikia, ni hadi huyu akiangalia huko juu.
Najua ni beshte.
Yeye ni fan wa Man U, tunaendanga kuona ball na yeye.
Okay, ni sawa hata kama ni beshte, mbona akutumie picha? Si mnaonania huko? Furthermore, mbona hata mwende kuwatch ball na yeye na mimi niko hapo na unaweza enda na maboi wenzako.
Oh, so natakaga kuona ball.
Yeah, si tunaweza enda.
Sawa, next time tutakuwa tunaenda na yeye. Na usiwahi complain sijui iko boring, iko boring.
Lakini bado sijaelewa story ya Latifa, sijaelewa at all, at all. So
Huyu ni yani huyu ni fan wa football, ni wa Man U na mimi si wa Man U. So obvious nilimwambia je hapo. Mkipigwa nitakuwa nakupiga banta. Huyu namba yake yani saa ni ile lazima ukiona watu wa Man U mahali unawachokoza hivyo, angalia.
na sasa mbona alikutumia picha yenyewe?
Angalia hadi utaangalia, acha nitakupea hii simu
Mbona
Okay.
uangalie vizuri.
alikutumia picha? Mbona alikutumia picha?
Walianza conversation ilianza hivi. "Hey, hey, remember me?" Yes. Kamwambia naf. Na huyu akamwambia ndo hizi okay. Mbia sikukumbuki. Ni ule friend ya Kibe. Mbia, "Oh, remember that day ulikuwa umekuja zile art." Kamwambia okay. Kamwambia sawa alafu ah shit, imeenda mpaka chini. Kidogo tu, kidogo tu, dakika moja. Anyway, akamwambia So that's you preferred my name. Latifa is my name. Okay, sawa. Akamwambia cool and unique. Cool and unique name. Ndio akamwambia hivyo, akamwambia okay, asante. But nafikiria unasema unikumbuki. You don't remember nikikusalimia? Hey, on Saturday nilikuwa nimekaa hapo down. Ah, ndugu yangu ulikuwa unajiexplain. Sawa, wacha tumkubalie tu.
Eh, hakuwa na nini. Eh, angalia.
Lakini mbona aji-explain kwake? Unaona hiyo iki make sense kuji-explain kwake? Mbona sioni the essence of kushinda akiji-explain kwake? That one does not make sense at all.
Sa mtu hawezi make friends. Ye ni friend ya best yangu fulani. Sasa alikuwa amekujia arts. Eh, ni ile sasa tukapata, unaona hadi akisema akumbuki. Yeye hata hakuwa hapo. Ni ile nilikuwa tu nimekaa tu hapo nikamsalimia, akasalimika. Sasa kumuuliza sasa ndio alikuwa anasema akumbuki.
Okay, hizo messages zake zimeishia hapo.
Ngoja nasoma kitu inakaa nini? Wacha ni search vitu mzuri.
Hakuna hapo.
Sawa tu, lakini hiyo Latifa, hiyo Latifa hapana.
Akisearch walai utaona hakuna, hakuna. I'm clean. I'm clean tu leo utaona.
Babe, lazima tu utaniambia hiyo Latifa hapana.
Nitakuonyesha hadi kwa
Eh, hiyo Latifa hapana.
Umemshuku?
Nimemshuku hapo. Nawezaje tumiwa picha na mtu?
Umemsave aje huyu?
huyo. Si babe.
Babe.
Mm.
Haya, kuna mtu umemsave April Queen. Eh.
Eh? Eh? Ati April Queen.
Najua hiyo kitu najua tu imeleta shida.
Ati April Queen.
Acha nikuambia.
Queen, hata mimi mwenyewe si queen na unamsave April
Acha nikuambia.
Na amemtext akamuita babe.
Queen.
Ndio hii. Unajua sije nika nini ndio hii.
Nani huyo babe? Nani huyo umemsave babe? Ni nani? Ongea, ni wewe tunangoja uongee, hata kujishikashika. Ni nani huyo umsave babe?
Nani anaitwa April Queen?
April Queen.
Unafikiria nini? Si ni wewe unajua ni wewe ulisave, unafikiria nini?
Hiyo ni jina ya WhatsApp kwanza. So ni ile ni jina nimeenda kusave hivi, ile mtu anajitaga hapo hivyo kwa WhatsApp.
Si jina WhatsApp aje?
Ni hiyo saa nimeenda kusave ikaleta hiyo jina. Nikasave tu hivyo.
Utawezaje save mtu na queen? Hata mimi nikipata hiyo jina kwa simu yako, utafeel aje? Queen ni nini? Queen. Una save mtu queen na mimi niko hapa na huwezi ni save queen. How can that be?
Eh, pole. Lakini nilikuwa ni change. Hata hii simu leo nilikuwa ni change hiyo kitu.
Aya, kama ulikuwa uchange, mbona in the first sight ulikuwa umeweka hiyo queen?
Sijui hiyo ni jina yake.
Hakuna anaitwa queen.
Alikuwa amejiita hivyo WhatsApp. Sasa ni ile nimesave tu hivyo. Mi na savingi mtu WhatsApp hivyo vile tu jina imekaa tu hivyo.
Anajiita April Queen. Hiyo hapana, hakuna venye inaweza kuwa April Queen. Ni wewe.
WhatsApp anajiita hivyo.
Okay.
Hapana, jaribu kuniambia vizuri.
Acha nikusomee message
Ebu soma hizo messages. He, kumbe wewe venye nakuonaga tu hapo umeniambia umeenda kuwatch ball, unaenda na akina Latifa, akina April Queen and all of them.
huyu amemuuliza.
Eh? Mimi unaniacha tu kwa nyumba. Eh? Mimi nikae tu kwa nyumba, si ndio?
Yeye
Eh?
huyu ndo amemuuliza ulisema utai kuwa queen wangu lini? Eh?
Babe.
Ni wewe mwenyewe umesema hiyo bro.
Wewe unasema ati hataki kuwa queen wako lini?
Dem
Hiyo siku nikaa nilikuwa tips, mimi sikumbuki kitu kaa hiyo.
Ulikuwa tips aje? Utakuwaje tips to a certain extent unamwambia ati utakuwa babes? Kwani wewe una babes?
Si maybe
Unaendanga ukiwaambia uko nje una babes?
hiyo siku labda nilikuwa tips, hata sikumbuki chenye nilikuwa na type.
Hakuna story na tips. Ukuwe tips, ukuwe una uko tips, hakuna story venye unaweza enda huko nje ukisema una babe. Kama uko na babe, uko na babe. So niambie, uko na wangapi huko nje?
Sina babe, angalia hadi kaa tulimit.
Uko na Latifa, Queen, alafu na akina nani wengine?
Angalia hadi kaa tulimit, hakuna mahali tulimit na yeye.
Mi nitajuaje?
Ni ile tu kuflirt.
Bora tu unamtaka, bora tu ulimwambia unataka kuwe queen wako. The moment umejaribu kuonyesha ati msichana unamhitaji, that's all, atakupea that attention.
Akamwambia huyo dem akamwambia, though tulisema uli move on, kwani ule ako kadem kako kafupi kalienda wapi? Huyu msee akamwambia, no, wewe usijali story za
Asijali nini? Unanichezanga, uko na wangapi huko nje?
Ah, sina watu huko nje.
Uko na watu wangapi huko nje?
Sina watu huko nje.
Okay, Queen mlikuwa na yeye wapi?
Si ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe peke yako.
Silisema tuliachana. Si ushamwambia tushaachana? Tunafanya nini hapa na wewe basi?
Hata sikumbuki che. Hiyo simu nikaa si mimi nilikuwa nayo.
Tunafanya nini na wewe? Ni nani? Hii simu ni yako.
Si wewe unachukuaga hii simu?
Kwani hii simu natumia mimi naweza fanya vitu kama hizo kwa simu yako? Eh?
Ama nilikuwa nimepewa morio wangu.
Mori wako atumie. Kwani yeye ana simu yako? Ana simu yake?
Si maybe alikuwa anatumia kuchat na madem fulani hapo hivyo wanaomba namba nini kaa hiyo siku ya bash.
Hakuna venye unaweza nichanganya akili we mwanaume,
Okay.
Kaa hiyo siku ya
hakuna venye unaweza nichanganya
Bro,
bash obvious kulikuwa na
akili.
usidanganyane,
madem.
Hakuna venye unaweza nichanganya akili.
umemtext ukamwambia. Umemtext ukamwambia.
Kwa hivyo niambie tu kweli.
Umemtext ukamwambia na I hope next time utakuwa free mapema cause hiyo haraka haraka sikupenda. I really don't like
Mlikuwa na yeye wapi? Mlikuwa na yeye wapi? Nataka kusikia kutoka kwako. Mlikuwa na yeye wapi?
I really didn't enjoy it.
Ulikuwa na yeye wapi? Acha kujifanya venye usikii. Ulikuwa na yeye wapi?
Udem akamwandikia akamwambia na by the way nimemiss period, nimemiss.
Hey bro, achia tu hapo.
Ulikuwa na yeye
Ngoja
Usiendelee.
wapi? Mimi nataka kujua ulikuwa na yeye wapi?
Usiendelee hapo, usiendelee.
Ulikuwa na yeye wapi?
Na
Acha kunishika, acha kunishika.
Acha kwanza ni explain hizo zile nimeulizwa kwanza, usiendelee
nime
Ulikuwa na yeye wapi?
bro.
Alikuwa na haraka mkiwa na yeye wapi? Mlikuwa na yeye wapi na haraka zenu?
Ah, si
Mlikuwa na yeye wapi?
sijui kama ni hiyo siku ya bash ama
Akakwa
Ati siku ya bash. Kwa hivyo mlikuwa bash, mimi mkiwa umeniacha kwa nyumba, unaenda na kina Latifa na kina Queen kwa bash.
Huyu dem amesema na by the way nimemiss period zangu.
Ah, bro, achia hapo, achia.
Sijui.
Umekuwa ukinicheza wewe mwanaume,
Acha kwanza ni deal na hizi, acha
Ah ah, bro.
umekuwa na watu wengine, unanicheza mimi.
kwanza ni deal na hizi maswali kwanza. Ah, babe, tulia, tulia.
Mimi unaniacha kwa, acha kunishika, acha kunishika, acha kunishika.
Tulia, tulia. Acha nielezee.
Sitaki mambo zako, unaniachanga kwa nyumba, unaenda unatafuta wanawake wengine huko, unakuja like babe, nimekumiss, kumbe umetoka kupatana na watu wengine. Ulikuwa na yeye wapi?
I think hiyo ilikuwa hiyo time ya bash.
Mmekuwa mkipatana. Sikiza, the point is, hebu soma hiyo ati hiyo siku wame
Ilikuwa hiyo time ya bash I think.
Ah, okay, sawa.
Na bro, unachoma jo, hata sisoma
Amesema no.
si story na kuchoma, lazima nijue ukweli.
Amesema na by the way amesema
For all this time nimekuwa loyal to you for the last 3 years. Unlike mimi hujapata anything kwa simu yangu. I respect you, I respect our relationship. And then unakuja na kupata na kina Latifa na kina Queen na kina wereva wenye sijui. Unaweza nifanyia hivyo mimi?
Ngoja akamjibu huyu msee ukamwambia usijali kama ni uko na mtoi, kama uko na ball haina shida, mtoi mi nitalea, don't worry.
Ai, mimi ndio niliandika hivyo.
Okay.
But si ndio hii message, si ndio hii message bro?
Ako na ball yako miaka 3.
Kwani ni mimi nili
Kwani hii WhatsApp si yangu?
Miaka 3.
ah,
Miaka 3.
La,
Kwa hivyo uko na msichana mwenye umemweka huko nje, unamlipia nyumba, eh?
ah, si unajua tu ni we tu ndio tunakaa na wewe.
Alafu
Hakuna nyumba ingine nalipa.
tunakaa na mimi, alafu ukitoka hiyo masaa yenye unatokanga unaendanga wapi?
Mimi naendanga tu kuona bola ama
Unaniambia umeenda kuona ball, kumbe umeenda kwa hiyo msichana mwingine. Uko na bibi wawili, tuseme hivyo. Uko na wasichana wawili, warembo wawili.
ah, sina wasichana wawili, sina wasichana wawili, ni wewe tu peke yako.
Ako na mimba yako. Ako na mimba yako. Mimi na respect, nimesacrifice vitu ngapi kwako? Mimi naitiwa job hapa, unaniambia hata usiende hiyo job. Babe, kaa kwa nyumba. Kumbe hiyo mateso yote hata yenye napatanga ati unlike nakwambia unipe pesa ya kushukwa, unalipia watu rent huko, alafu unajaribu kuniambia mimi nikae kwa nyumba utanipea pesa na hakuna, unaniambia unatafuta. Kumbe unaendanga kupelekea watu huko nje.
Hiyo ilikuwa tu hiyo time moja. Tuseme tu ni time moja na mistakes happen.
Ati hiyo time moja, na kama ako na mimba yako, mimba ina taking how long?
Mistakes happen.
Mimba inaweza take how long? Kumaanisha hiyo mtu umekaa na yeye, umekuwa ukinicheza for all that long, 3 years. Na mimi sijui. Unawezaje kuwa hivyo?
Ah, sijakucheza 3 years.
Hizo ni 3 years. Mimi nimekaanga na yeye kwa nyumba every time, babe, na watch, nimeenda kuwatch ball.
But hii ilikuwa tu time ya bash.
Hiyo ina make sense.
Ilikuwa time ya bash eh.
Time ya bash ndo mlipatana na mkajuana na ukampea ball.
I think tulijuania hapo.
Unathink ama ni wewe ulifanya? Wewe unajisikia venye unaeleza? Unajisikia? Are you crazy? Are you mad? Na nataka uniongeleshe.
Niongelesha mwanaume.
Mistake ilifanyika, ilifanyika.
Okay, na kwa nini hukuja kuniface uniambie ili happen hivi? Unasemanga uko mloyal kwangu. Yes, mimi I'm loyal to you. Umepata nini kwa hii simu yangu?
Ninge explain.
Umepata nini kwa hii simu yangu nakuuliza? Umepata nini kwa simu yangu? Na kuongelesha wewe. Acha kujifanya venye we ni bubu na we si bubu. Niongeleshe tafadhali.
Sasa ninge explain aje? Si ndio hiyo kweli imetokea saa hizi.
Okay, ulikuwa una, na kama angetokea huyu. Wewe kwanza ulikuwa God sent, we thank you. Kama angekuja, ningejua aje?
Ningekwambia tu at one time.
Yaani wewe unapata watoto huko nje, eh? Mimi niko tu hapa, ukiniambia tu babe, tukae tu, tukae tu tujipange.
Ni wangu, maybe hata nikiekelea.
Haujui aje na msha agree na mkapanga. Ukamwambia hata kama kuna bola haina shida, kumaanisha umekuwa ukipatana na yeye every time and then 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 and then.
Hiyo labda But maybe anaweza niekelea.
Hakuna story ya kukuwekelea. Niambie uko na watu wangapi?
Akizaliwa tunaenda DNA, akizaliwa tunaenda DNA.
Hebu niangalie kwa hiyo simu kama kuna mtu mwingine.
Eh, hata hiyo moja tu inatosha tu hivyo.
Wewe huwezi nibeba ufala hivyo, huwezi nibeba ufala hivyo wewe.
Umechomea tu hapo tu iko fiti tu hivyo.
Huwezi nibeba ufala hivyo.
Hapana bro, wewe ni
Siwezi taka hivyo. Yaani miaka 3.
Malizia, malizia, malizia tu hapo.
Mimi kumbe hata mabeshte wangu venye
Si sio mambo ya kumalizia.
Si ndio, si
Lakini mbona
wananiambianga
ndio hiyo, si nimesema
unamcheat? Mbona unacheat?
mimi mabeshte wangu wananiambia ati huyu boy wako anakaa loyal.
Siko na loyal girlfriend.
Kumbe pia mimi najichocha venye niko kwa stable relationship. Perfect, perfect girls. Venye tunaenda out hata siwezi enda kupatana na girls, niko tu na time ya bei wangu. Na wewe unanibeba ufala.
Hiyo ni ile mistake.
Hiyo ina make sense. Hiyo ni nini unaniambia wewe?
Hiyo ni ile mistake hufanyika kwa nini? Tuseme kwa party nini hivi.
Mistake ni nini? Mistake ni nini? Mistake ni nini? Ukijua mistake yako ungepatana na yeye siku ya kwanza, si ndio? Angepatana na yeye siku ya kwanza, ya pili, lakini mmepatana akapata ball, ukamwambia ball haina shida. Ungekuwa unanipenda mimi, ungekuja uniface, uniambie iko hivi na hivi na hivi. So to you kutoka leo, hebu niangalie kwa hiyo simu kuna watu wangapi wengine?
Nilikuwa nikuambie but uko unaona vile uko dramatic hivi. Sasa nitafanya aje?
Niko dramatic aje? Niko dramatic aje?
Eh? Ungeanza tu maneno, unaona vile maneno umeanza.
How dramatic am I? Maneno gani? Ni wewe umekosa maneno. Simu yangu umesikia ikiwa na maneno? Simu yangu umesikia ikiwa na maneno?
Maybe ilikuwa naona ukadelete ama huko nje unaenda unapatana au mnamalizana huko nje.
Nikadelete aje? Nilikuwa na Okay, mimi ni delete. Mimi ni delete chat zangu.
Si ni vile mi sijapata kama ningedelete ungejua.
Mimi simu yangu sina kuachanga kwa nyumba. Simu yangu nakuachanga kwa nyumba, si ndio? Nakupea nayo hata unaenda kwa duka nayo.
Kuna dem mwingine anaitwa Lea. Lea unamjua?
Lea simjui bro.
Lea ni nani?
Wewe tuambie Lea ni nini unajifanya unajikuna kuna kichwa hapa?
Huyo hata sijui, labda tulipatana juu. Labda tulipatana juzi.
Mlipatana wapi na Lea?
Si mashughuli tu hapa hivi.
Mashughuli ni nini? Kazi wapi? Mlipatana wapi? Tuambie mlipatana wapi na Lea?
Inaweza kuwa ni bado ni customer juu. Hata chacha, angalia chacha hadi hapo kaa kuna kitu.
Hebu tuangalie.
Sawa.
Wewe unanibeba tu fala. Mimi unaona tu msichana mdogo hapa amelalisha. Wewe unadhani napatananga na wanaume wangapi huku nje? Eh? Mimi nakuweka tu kwa roho yangu, mimi mjinga tu nakuweka kwa roho yangu, eh? Napatana na watu huku nje, siwezi wa entertain. I respect my relationship. Boom, ni wewe unakuja kuni disappoint. Hata unani disappoint mbele ya msee.
Ah, tunaweza ongea hii.
Tunaweza ongea na nani? I have nothing to talk to you.
Tutaongea tumalizane. Si ulikuwa unaniambia ningekuelezea.
I have nothing. Sikiza, sina kitu ya kukuongelesha saa hizi.
Tutaongea na hadi tutampigia, tutapigia huyo dem.
Wewe hata unaweza entertain your story. If it were you, unaweza entertain your story. Mtu ajai kuambia ako na mimba nje, ajai niambia mimi.
Okay, lakini mi sikuja hapa mwachane.
Hapana, si ati story na kuachana. Atulisema uko na gift na tukasubmit, tukasema simu yake iko okay. Unaweza ona, mi naweza ona yake, si ndio? Kama alikuwa anajua hizo vitu zote angekataa, akungekuwa na hii kisirani, but aliadmit. Ulikuwa unataka tu kujifanya venye wewe ni sukari, venye wewe ni mtu mzuri, kumbe wewe ni wewe. Hebu tuangalie kwa hiyo simu.
Okay. Lea amemtext hi, akamwambia hi.
Mwanaume,
Akamwambia
Leo hiyo Lea ni customer.
mwanaume.
akamwambia leo nakuja jioni, akamwambia yeah. Huyo ni Lea akamtext hivyo. Okay. I think in the following day akamtext, mbona hukuja jana? Akamwambia I was kind of busy. Lakini I hope uliniachia hizo vitu kwa shop. Akamwambia yes. Yeah. Yeah.
Hebu angalia mwingine next.
Sawa.
Hey, sijui hey, Jay of all the people.
Kuna
I trusted you, I loved you. I loved you because you were kind to me.
Mistakes zufanyika. Si ni moja tu.
Ulikuwa kind to me. Ulikuwa loyal to me.
Si ni moja tu, si ni hiyo moja.
That's why I trusted you na nikaamua kurespect relationship yetu. Napata watu huko nje.
Si ni hiyo moja.
Mimi mwenyewe Napatana na watu huko nje.
Ni hiyo moja, siwe.
Na akina Latifa?
Na hata hiyo moja mistake hufanyika. Latifa nimekwambia ni wa kuwatch game.
Sitaki story. Hata saizi I can't trust you anymore. I can't. I can't trust you anymore.
Game. Na hata
Mister, utaniita nikiwa wapi? I'm done with you. I'm done with you. I have no business with you. Acha kunishika. Ah, acha kunishika wewe. Acha kunishika. Hebu niachilie.
Kuna ingine iko.
Acha, hatujamalizana, lazima tutasema.
Ah, ah, niachilie, niachilie tafadhali. Ah, ah, niachilie.
Situlie ni
Ah, ah, mimi sitaki mambo zako. Ah, niachilie wewe. Unanishika kaa nani? Who are you to me? You are nothing to me.
Kuishia.
Ah, wewe achana na stori zangu.
Umeamua kuishia?
Enda enda ukakae na hao malaya wako na huko. Who are you to me? Mi umedhani nimekosa mwanaume ndo nikukujie?
Umeamua kuishia?
Umedhani nimekosa mwanaume? Ukiniangalia hivi nakaa kukosa mwanaume? Do I? Nakaa kukosa mwanaume?
Huwezi kosa.
Lakini
Si granted, si granted.
Hivyo ndo unaweza Hivyo ndo unaweza nibeba ufala.
Nimekwambia ni mistake.
Enda ukae na hao watu wako, acha kuniambia story na mistake.
Nimekwambia ni mistake, ni Ni mistake.
Siwezi kwenda tena anymore. Hebu toka hapa niondokee.
Hakuna, lazima tusikizane bro. Eh, bro, hebu acha tusikizane.
Excuse. Hapana, wewe toka uende. Hapana, sitaki mambo zako. Nitulie nini?
Mwongeleshe tu pole pole.
Tunaenda mahali pamoja.
Tunatulia nini? Mimi sitaki namuongelesha nini
Muongeleshe tu pole pole.
Hata tunaenda mahali pamoja.
saizi? Wewe ukiweza fanyiwa hivyo, hata kama ni wewe unaniambia nimuongeleshe pole pole, unaweza entertain?
Tunaenda place moja,
Yenyewe sio poa.
Hiyo si poa. Na sasa anataka nini?
Bro, muongeleshe muongeleshe na
Mimi sitaki maneno zake. Ananiongelesha nini? Na wewe unataka niongeleshwe nini for sure?
Okay.
Unataka niongeleshe nini?
Okay, sikuja mwachane. Unaona?
Najua hukukuja tuachane. Na pia yeye alikuwa angekuwa anajua hizo vitu zote ziko kwa simu yake, ungesema hapana, tuache hata ku waste time.
Eh, na ndio maana-
Ulikuwa unajua mimi nilikuwa na chase hiyo gift. Imagine tukikuwa tumepewa hiyo 5K saa hizi. Eh? Tunaenda tunafanya shopping ya nyumba.
Ndio nataka kukuelezea.
Tunaenda tu, hata kuniambia unaniambia nini, unanielezea nini vitu zenye hujaniambia kitambo.
Si tunaenda place moja, hata Unaenda wapi?
Si ungenielezea mapema. Ungenielezea mapema. Saa hizi ulikuwa na the whole time ya kunielezea, but unfortunately, hebu weka in quotation, unfortunately, haukuwa na hiyo time?
Unajuaje kama hiyo nilikuwa nataka kuambia saa hizi?
Hizo ni messages za one month ago, 2 months ago, haukuniambia anything.
Mistakes zilifanyika, nilifanya mistake.
So enda ukae na hao watu wako wenye unapenda, enda ukae na hao watu wako.
Na hadi wewe mistake inaweza fanyika.
Mistake gani? Mimi anything I do, hata nikipatana na mtu huko nje ananinyemele na kujanga na kwambia, unajua huyu boy fulani ananisumbua, ama sikwambiangi? Juu nakupenda, juu nakupenda. I trust you, I loved you. I loved you. Mark, I loved you. So, mimi na wewe imeisha. Anything iko kwako enda uwape, hata siitaki. Hata mimi niende nirudi kwetu, enda ukae na wasichana. See you next time. Tuonane.
Tunaenda kusolve home.
Thank you for your time.
Naweza kuongelesha kidogo? Dakika moja.
Bro, unataka kuniambia nini tafadhali?
Hatujamalizana, bado hatujamalizana.
Okay, bro.
Tunaenda kusolve
Wewe.
Uko sorry. Uko sorry kwa kitu umefanya?
Sorry for?
Ndio namwambia mistakes hufanyika.
Mimi sitaki kumsikiza.
Si ati-
You have something to tell me kindly?
Yeah, please.
I'm sorry, yeah.
Okay.
Before uende. Mimi sitaki mwachane hivyo.
Hiyo ndio unaniambia bro.
Eh, sitaki
Niko broken into pieces hivi to pieces. Unaona glasses venye huwa ina break hivyo ndo niko broken na siwezi entertain anymore. Aliona mimi ni mjinga, haizi niambia kuna mtu ako na mimba yake, ananiacha kwa nyumba mimi, anaenda na watch ball na watu wengine, na mimi siwezi entertain. I'm too young for that. Yeah. So I'm sorry kama ulikuwa unataka kuniongelesha hivyo, thank you for your time. Okay.
Unataka nikwambie aje ndio uone I'm sorry?
Sitaki.
Hebu bro niachie kutoka hapa hivi, acha ni handle hii maneno.
Okay.